Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope? Urudi kwa ajili ya watumishi wako, kabila za urithi wako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima iteteme mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia, wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda. Watu wale wakukumbukao katika njia zako, tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana alitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa ametuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: E Mungu uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe.
Jeshi tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, uijilie mzabibu na mche ule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako. Mkono wako na uwe juu yake, mtu wa mkono wako wa kuume, juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuishe nasi tutalitia jina lako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlihitajika katika yote, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingine katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 13 aya 33 mpaka 37. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana.